Wakina mama oye! Mrembe! Chamge! Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Niva Oluchiri, mheshimiwa kutoka hapa Lugari. Na pia mimi ndio coordinator wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na amenituma hapa nije niwasalimie. Na pia nimekuja hapa kusupport Mheshimiwa Kenneth Lutilo. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Kibet Farouk kwa kuja kusimama na wamama wa Sango. Na Mheshimiwa Lutilo, wamama ni watu wa maana sana. Mama akisema atakupea, huyo mama atakupatia. Kwa hivyo mheshimiwa, support hawa wamama kwa sababu wakiamua hawana njia mbili. Na pia hawa mama ndio wanajenga familia. Huyu mama ukimpatia mimba anakupatia mtoto. Huyu mama ukimpatia shamba anakupatia chakula. Huyu mama ukimpatia nyumba anakupatia familia. Na ukimpatia sumuni anakuwekea chakula mezani. Kwa hivyo simama na wamama kwa sababu wanajua kumultiply kila kitu ambao unawapatia. Asanteni sana. Mimi mkiona hii kibeti, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula yuko hapa ndani. Asanteni sana.
Hebu nione salamu za Mheshimiwa President Ruto. Salamu za Mheshimiwa Ruto. Salamu za Mheshimiwa Farouk. Salamu za Mheshimiwa Farouk. Salamu za Mheshimiwa Wetangula. Basi mimi naitwa Brian Mafunga, mimi ndio MCA Likuyani Ward. Sitasema mengi ila tu kushukuru Mheshimiwa Farouk kwa sababu sio kitu rahisi. Kenya ni kubwa, na siku ya leo tunamshukuru sana kwa kuchukua hii nafasi kuja kutembea hapa Sango. Na mimi ningependa kusema hivi, kutoka hapa Sango kuenda kufika Turbo ni kama kilomita 6. Na hii Turbo ndio penye President Ruto anatoka. Mara hii mtaenda kupiga Ruto, mtaenda kupiga kura kilomita 200 ama mtapiga tu hapa penye kilomita 6 ziko, si ndio? Ili tuweze kupata hii joto ama namna gani? Kwa hivyo kwa haya machache mimi nasema asanti. Farouk ni kijana wetu na yeye ni mtu hututembelea kila mara. Asanteni sana.
Asante. Kwa sababu ya wakati, kuna chairman wa Ford Kenya kutoka Trans Nzoia. Unaitwaje? Mheshimiwa Mtachon amekuja kuwa na sisi na amesema anapenda siku ya leo. Asante sana. Keti chini jamani. Haya, nachukua nafasi hii kumleta Mheshimiwa mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe aweze kutuletea wageni ambao wanafuata. Si namna hiyo? Mmefurahi? Mwasangalile. Mimi nashukuru Mungu sana kwa siku hii kwa sababu ya wageni wetu hawa. Na Rais William Ruto anataka tutembee kwa umoja. Mnanisikia vizuri? Kukendelee alala. Inji mzima, hata kama wewe ni kabila gani, unaishi wapi, tuishi kwa umoja. Mambo ya ukabila, hiyo grupu ingine ya huko juu ya kutenganisha watu, sisi tumekataa. Si kwa vile? Lomoni kwa vile. Sisi tutatembea pamoja na serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanapata maendeleo. Asante sana. Mimi nachukua fursa hii kuleta chumamoto Mheshimiwa mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe. Karibu mheshimiwa.
Aya, asante, asante DJ. Kwa sababu ya kuokoa wakati tukimbie namna hiyo. Wamama wa Sango, hamjambo?
Mna furaha? Mheshimiwa Lutilo amefanya maneno. Hebu nisikie nduru ya Lutilo. Si mheshimiwa amewaletea wageni wengi. Unajua wengine wenyu mnasikianga tu Farouk Kibet. Mmemwona leo live and direct. Ameingia katikati ya Sango. Ameingia Mapera kusaidia wamama wa Sango. Hebu nisikie shangwe na vigelegele ya Farouk Kibet. Na mumeona waheshimiwa wengine wamefika. Mumeona Mheshimiwa Emmanuel Wangwe kutoka Navakholo. Mumeona Mheshimiwa Mdanya kutoka Nambale. Mmemuona? Na tuko, unajua huyu Farouk anatembea na Kenya mzima. Leo amekuwa na watu wengi kutoka sehemu zote za Kenya. Na leo hapa tuko na watu kutoka Mandera, tuko na watu kutoka Tana River, tuko na Mheshimiwa Yakub mbunge wa Bura ako hapa na sisi kwa leo. Mmewahi sikia Bura? Ama mlisoma tu kwa vitabu Bura Irrigation Scheme? Siku moja tutaenda na nyinyi huko, si namna hiyo? Na tuko na Mheshimiwa Mohamed kutoka Lafi, huko ni Mandera. Na mwisho kabisa tuko na mheshimiwa wetu wa Ikolomani, anaitwa Mheshimiwa Bernard Shinale. Mumewakaribisha wote, na mumeona pia tuna MCAs wengi kutoka upande wa Uasin Gishu na kutoka Kakamega. Na mimi nachukua fursa hii kuambia wote karibu wapi? Nyumbani. Karibu Ingo, karibu Sango kwa Mheshimiwa Ken Lutilo. Si namna hiyo? Yangu kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Lutilo kwa kazi hii ambayo amefanya. Najua kupata hawa viongozi wakuje kwa hafla yako sio rahisi. Kwa hivyo inamaanisha huyu mheshimiwa wenu ni mtu ambaye anapenda kuwatetea na anapenda kutoka kule nje kutafuta. Na namshukuru sana sababu amechagua kusaidia kwanza kina mama. Sababu pesa ikifika kwa mama inapanuka. Mama hatupi pesa, si ni kweli? Si ukipea mama mimba anazaa. Sasa ukimpa pesa si pia atazalisha zaidi. Kwa hivyo huyu mheshimiwa amefanya jambo la maana sana. Na unajua pia mimi ni mtoto ya mjane, kwa hivyo nikiona anasaidia kina mama, najua anasaidia jamii. Kwa hivyo makofi kwa Mheshimiwa Lutilo. Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba wakati tulipiga kura 2022, si mnakumbuka? Wakati tulipiga hiyo kura, alafu Mheshimiwa William Samoei Ruto akatangazwa rais. Wakati alitangazwa rais, iko watu wakatokea kando na kusema sasa hii serikali ni ya shares. Mimi nikakuwa na wasiwasi sana. Nikasema sasa sisi huku watu ya ODM, wale walikuwa watu ya baba Raila Amolo Odinga, sasa hatuna share. Kama ni barabara hatutapata, kama ni maji. Sasa watu wakaendelea wakisema share share, lakini Rais William Samoei Ruto akasema hapana. Yeye ni rais wa Wakenya wote. Hakuna mambo ama faida ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Na namshukuru sana Raila Amolo Odinga sababu alijitokeza akasema hii Kenya ni kubwa kuliko yeye, na akashikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto na wakaleta Kenya yote wapi? Pamoja. Na kwa sasa tunaona hii kukuja pamoja si kuja pamoja tu kwa maneno, bali ni kuja pamoja kwa vitendo, na hiyo vitendo ni maendeleo. Si ni kweli? Si mnajua hii barabara yetu hii ilikuwa imekwama pale Mawe Tatu. Mlisikia rais mwenyewe akiitangaza? Si mnajua anaijua? Sasa baada ya serikali kuja pamoja, akaamurisha mara moja hii barabara yetu ya kutoka pale Mawe Tatu kwa Sisundi kwenda mpaka Fafaro iweze kutengenezwa. Ndio mtu akitoka hapa, unajua hao wabunge watafikiria huyu Mugabe yako na lami tu kila pahali. Ni hii tu moja hii. Sasa na haijaisha.
Wamekuja kutoka Eldoret wanaona ni lami lami lami, haijaisha. Na sasa atafanya nini? Atamaliza. Na pia tujue hii barabara hii ni yeye mwenyewe alizindua na niye ndiye aliwekea pesa wakati alikuwa naibu wa rais. Na yeye sababu ya upendo, hata kama hatukumpa kura nyingi, si ni kweli? Barabara ya kutoka Soi kwenda Turbo, kwa wale mmepita hiyo njia, imekwisha haijakwisha? Sasa iko wapi makofi ya rais? Mliona juzi kwa gazeti wametangaza barabara yetu ya kutoka maili 9 kwenda Kitale. Si mnajua hiyo barabara? Na mnajua imeua watu wengi sana sababu ya ajali. Sababu ni ndogo. Watu wa shares walikuwa wamekataa hiyo pesa ya hiyo barabara baada ya watu ya shares kutoka na Ruto kusema kwamba Kenya ni moja na ya kila mtu, pesa ya barabara kutoka maili 9 hadi Kitale imefunguka. Mkitembea mnasikia watu wanajenga affordable housing, si ndio? Sisi tuliwahi imagine tunaweza pata affordable housing. Sasa kwa mara ya kwanza Likuyani pale Nzoia Ward tunajenga affordable housing kwa Matunda Municipality, nyumba 200. Hii shule yetu ya Kongoni hapa ya technical anajenga hostel ya watoto wetu 580. Na sisi tunashukuru sababu wakati maendeleo inakuja pia sehemu zinafunguka na wanapata maendeleo na wanapata pesa, si ni kweli? Barabara ya Thika Super Highway kule Nairobi ilisaidia sana kufungua uchumi wa Central Kenya. Wakaweka dual carriage kutoka Thika mpaka Nyeri, imefungua. Lakini sisi watu ya Western, Rift Valley na Nyanza kwa miaka mingi tumekuwa tunahangaika na barabara. Na hii barabara ndio inapitisha mizigo kutoka bahari kule Mombasa kuenda Uganda, DRC, Rwanda. Kwa hivyo hii barabara ndio kitega uchumi ya nchi ya Kenya. Lakini imekuwa haijapanuliwa kwa miaka. Wakati watu wa Western wanataka kwenda nyumbani, hata kula sikukuu hawawezi fika hata Nakuru, hawawezi kufika Naivasha sababu ya msongamano. Lakini tumeona rais ameenda China. Mnajua rais ako China? Amepata pesa ya kutengeneza hiyo barabara kutoka kule Nairobi itaenda mpaka Malaba. Sasa hii barabara zetu zitakuwa nywe, si namna hiyo? Ukitaka kwenda Nairobi hapa ni dakika 2. Ile SGR ambayo ilikuwa Naivasha sasa inaenda mpaka Kisumu, itoke Kisumu iende Malaba. Si watu wa Western Kenya tutafaidika? Si tutafaidika? Sasa hii serikali si ni ya kila mtu? Hata ndugu zangu wa kule Mandera hawajaiona lami kwa miaka yao yote tangu Mungu aumbe nchi hawajaona lami. Lakini kwa sasa mnasikia ile barabara watu wanakejeli rais nayo, ati kutoka Mandera kwenda Lagreda kwenda wapi mpaka Isiolo. Wao ni wapuzi na washenzi, sababu wanakejeli kitu ambayo tukiongea kwa sasa lami inatengenezwa. Mimi nawauliza, wakati itaisha mtasema nini? Watasema nini? Mpaka wanajifanya kuunda michezo kukejeli rais. Tunawaambia washindwe kabisa. Tunawaambia riswa katika jina la Yesu. Mimi sitaki kusema mengi sana, nichukue nafasi hii pia kuwaletea ujumbe wa Gavana Fernandes Barasa. Mnamjua? Mnampenda?
Ameniambia hapa Sango alimaliza kitu inaitwa Smart Farm, anakuja kufungua. Ni kweli? Na sasa akasema sababu kina mama leo Lutilo anawachangishia pesa, pia yeye amenipa kipochi. Nitafanya nini? Nitaleta, si namna hiyo? Hebu nisikie nduru ya Gavana Fernandes Barasa ya kina mama. Asante sana. Nichukue fursa hii kumuita mgeni wetu wa heshima Sir Farouk Kibet, uje uongee na watu wetu wa Sango. Karibu sana.
Wamama oye! Nyinyi ndio wamama Sango, mnataka maendeleo. Kwanza niseme wamama wakifaulu, jamii mzima imeweza kufaulu. Mimi nilipotembelewa na MCA wenu nikiwa jirani, niliamua kwamba usaidizi wa mama ni baraka kwa kiongozi yule yoyote ambaye anataka kuishi.